Kaja kushtakiwa.
Unajua sana ni hivi.
Mm.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maneno. Yaani moja kati ya sehemu ambayo inasababisha mchezo wa mpira wa miguu uwe na thamani ni maneno ya mdomoni. Mnapokuwa na maneno ya mdomoni yaliyo na kuvutia watu, inapandisha huo thamani wa huo mchezo.
Mm.
Nitakupa mfano halisi. Tunazungumzia msemaji wa Vital'O. Upo uwezekano asingetoa hizi kauli, maneno kama tunazungumza yasingekuwepo. Lakini moja semaje ni kwamba sasa hivi tunazungumza hizi kauli kwa sababu yeye amezungumza hilo. Kwa mimi ninachokielewa ni kwamba maneno yake yametanua wigo wa hii mechi kuonekana kwamba ina uzito. Upo uwezekano wasitoe ushindani uwanjani, lakini nje ya uwanja wameshajenga huo ukubwa. Lakini yote kwa yote nakuhakikishia Wastara, mimi niangalia Young Africans kama timu ambayo imekamilika idara zote. Unapoiweka Vital'O, ukiiweka Young Africans kuhusu mechi ya leo, mimi ninaamini Vital'O wana kazi kubwa ya kufanya kwenda kuidhibiti Young Africans kwa sababu zifuatazo. Moja, Young Africans wamefanya usajili ambao ni usajili ulioboresha kikosi chao. Young Africans walikuwa na timu bora zaidi ya misimu miwili mitatu, lakini usajili wa msimu huu ukiangalia idara zote ambazo wamesajili ni idara ambazo zilikuwa zinahusika kwenye kufanya usajili. Mtu kama Chama, Dube, Bareke, mtu kama beki tatu wao Boke na kadhalika na kadhalika. Ni usajili ambao umekwenda kuongeza kile kilichopungua. Lakini hebu iangalie Vital'O, wanatoka Burundi. Nilikuwa nafanya tafiti yangu haraka haraka. Timu inatoka nchi moja inakwenda kucheza na timu inayotoka nchi nyingine, alafu hiyo timu inadiriki kutumia uwanja wa nyumbani kwenye timu husika. Yaani hii yenyewe tayari imeshakupa jibu la moja kwa moja kwamba Vital'O ni timu ya aina gani. Young Africans msimu uliopita walicheza mechi dhidi ya El Merreikh. Ile mechi haijachezwa Sudani. Ile mechi ilikwenda kuchezwa hapa Rwanda. Sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutoka kwenye nchi yao kwenda Rwanda kuitumia nchi ya Rwanda kama nchi nyumbani. Lakini hebu jiulize, kwa nini Vital'O wameamua kuja Dar es Salaam hali ya kuwa wanajua kwamba watakwenda kucheza na Yanga? Kwa nini wasingeamua kwenda nchi nyingine tofauti na Tanzania? Maana yake hapo umeshabaini kwamba Vital'O ni aina gani ya timu, iko kwenye level ipi. Umeelewa? Kwa hiyo hizi level nikiziangalia,
Mm. Yani Vital'O wamekuja Tanzania kwa sababu ndio wamekuwa wakitumia mara zote, kwa maana timu za Burundi zimekuwa zikiopti kutumia viwanja vya Tanzania.
Yeah. Unaona
Tuliona hata msimu jana walicheza
sawa.
hata Mazembe, unaona nani
na Mamelodi na
Point yangu ya msingi ni moja.
Vita.
Mm.
Walikuwa wanatumia viwanja vya Tanzania kwa sababu walikuwa hawacheza timu na timu za Tanzania. Wamepangiwa timu za Tanzania. Kama wangekuwa na malengo mazuri au makubwa, maana yake ni kwamba wasingeleta faida kwenye timu yote ya Tanzania. Kwamba mimi siwezi kutumia uwanja wa Azam, alikuwa anacheza na Simba na Azam na Yanga. Kwa hiyo ni bora ningechukua uwanja wa Kasarani Nairobi Kenya, ningechukua uwanja wa Entebbe pale Uganda, ili mradi kuonyesha kwamba mimi ni mgeni, ni mwenyeji kwenye hii mechi. Point yangu ni kwamba hapo takiwa utambue sasa kwamba ukubwa wao ni upi.
Nimekuelewa.
Ndio maana nikatoa mfano kwamba Yanga msimu uliomalizika walicheza na El Merreikh. Sawa, mechi itakiwa ichezwe Sudani, lakini kwa sababu Sudani kuna matatizo waliamua El Merreikh kwenda Angola na nini hapo Rwanda.
Mm.
Mechi ikachezwa Kigali. Hapo umeelewa nini? Umeelewa kwamba wameamua kutoka kwenye nchi yao wakaenda kwenye nchi nyingine kujenga uzito wa ile mechi. Maana yake huu ni ukubwa wa timu. Sasa Vital'O kama wangekuwa wana ukubwa huo